Kunipenda huku akidai kuwa mimi ni mkaidi lakini nina akili darasani. Ubaya wa jiji la Dar es Salaam, kuna msemo wa mtoto wa mwenzio si mtoto wako. Hata majirani walioniona nikiwa na mabwana wa watu hawakumweleza mama, hivyo walibaki wakinitazama tu. Ama kweli hakuna siri chini ya jua. Siku hiyo usiku nikiwa katika hoteli ya kifahari nikiwa na mwanaume aliyekuwa na pete kidoleni, nilimdanganya mama kuwa nitalala na rafiki yangu kwa ajili ya kujiandaa na mitihani ambayo ulikuwa unatukabili mbele, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa naenda kulala na mwanaume ili nipate pesa ya kununua mtihani. Ndio kwanza tulikuwa tumetoka kuoga, huku nikimwendesha kama mkewe wa siku nyingi kabisa, naye alitii. Tulipopanda kitandani, mlango uligongwa. Nikiendelea kuchukua utawala mule ndani, nikamwambia ni mimi naenda kufungua ule mlango. Nikaufungua bila kuuliza ni nani aliyekuwa mlangoni. Nilikuwa na kanga tu mwilini. Nilipofungua mlango, mara chumba kikavamiwa na watu waliokuwa wamejificha nyuso zao. Walikuwa wanaume. Mmoja alinilukia na kunipiga ngumi, nikaanguka chini. Akaniziba mdomo, yule mwingine akamlukia yule mwanaume. Waume za watu ni sumu, sawa? Yule aliyekuwa amenikaba alininong'oneza huku mapigo yangu ya moyo yalikuwa juu sana. Kisha likatokea tukio ambalo halitokaa kufutika akilini mwangu. Yule mwanaume mwingine alitoa kisu na kukididimiza katika shingo ya yule bwana. Damu iliruka juu na akaanza kufurukuta pale chini. Nilitamani nisione tukio lile, lakini yule aliyekuwa amenikaba alinishika kichwa imara na kunitazamisha katika lile tukio. Baada ya hapo ikafuata zamu yangu. Wakatoa nyembe na kuanza kunichanja chanja huku akiendelea kuniziba mdomo. Walinichanja hovyo, mwili wangu mweupe ukaloa damu. Nilishuhudia jinsi damu ilivyotapakaa mule ndani na kisha kiza kikatanda. Nilikuja kuzinduka na kujikuta hospitalini nikiwa na bandage mwili mzima. Nilikaa mwezi mzima hospitalini. Mama alikufa kwa presha baada ya kuambiwa nimefumaniwa na mume wa mtu. Mke wa marehemu hakuonekana tena mjini. Bila shaka ni yeye aliandaa fumanizi na mauaji ya mumewe. Nilijiuliza sana ni kwa nini mimi aliniacha niwe hai. Swali langu lilipata jibu baada ya kuanza kujitazama kwenye kioo. Nilikuwa natisha sana. Sikuamini kama ni mimi, na kama nilikuwa natisha mwenyewe, vipi watu wengine? Utu wangu ukakosa thamani. Hakuna aliyekuwa na muda na mimi tena mtaani. Kila mmoja mwenye tabia mbaya akatolewa mfano kwangu. Maisha yangu yakabadilika sana. Nikawa mtu wa kukataliwa kila sehemu. Hakuna aliyenijali tena. Na kwa nini hawakunijali iwapo mwenyewe nilishindwa kujijali wakati nilipokuwa na nafasi ya kufanya hivyo? Sina wa kumlilia, najililia mimi na uchi wangu. Maskini Lecho mimi. Uchi wangu umeniponza. Funzo: usigeuze uchi wako kuwa ni biashara. Usigeuze uchi wako kuwa ni biashara. Wasichana wengi waliobalee wana kasumba ya kujigeuza vifaa vya biashara. Tafadhali acha kuwa mzembe. Uchi huu unaouona ni biashara, ipo siku utakuponza, utakuletea ukimwi, utakuua kabisa. Na hii ilikuwa ni TZ Time Online. Usisahau kulike, kucomment na kudondosha comment yako hapo chini.